Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC tulionayo usiku huu. Nzige waliofanya uharibifu sehemu kubwa ya pembe mwa Afrika sasa wavamia Uganda, huku Tanzania ikiwa atiati. Uchunguzi wa BBC wafichua ushahidi kuwa mashirika kadhaa ya majeshi ya usalama yatumia mbinu ya mateso ya kikatili. Huku sekta ya usafiri wa ndege ikizidi kukua kwa kasi, changamoto kuu ni kutokuwa na marubani wa kutosha wa kuendesha ndege za kuwabeba abiria.
Na katika michezo Jumatatu hii, Inter Milan yafanya mambo katika ligi ya Serie A. Sasa ndio viongozi wa ligi kuu nchini Italia. Na ni mchezaji huyu wa zamani wa Manchester United Romelu Lukaku aliyesaidia Inter Milan kupata ushindi wa magoli 4-2 yao dhidi ya watani wao wa jadi AC Milan.
Hujambo na karibu katika Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC, kikuletea dakika 30 za habari, maelezo, uchambuzi, maoni na michezo. Mimi ni Zuhra Yunus nikiwa hapa London. Makundi ya nzige pembe ya Afrika yamefanya uharibifu mkubwa wa mazao na malisho ya mifugo katika kile ambacho Umoja wa Mataifa unauelezea kuwa ni uvamizi mbaya zaidi kuwahi kutokea katika kipindi cha robo karne. Kumekuwa na taarifa zisizothibitishwa za kuwepo nzige mpakani mwa Tanzania na Kenya, huku wilaya mbili nchini Uganda zinaripotiwa kuvamiwa na nzige. Tayari nchini Uganda askari wamepewa mafunzo ya kunyunyizia dawa kukabiliana na wadudu hao. Zawadi Machibya ameandaa taarifa ifuatayo.
Ni uvamizi mkubwa kuwahi kutokea na sasa unatishia usalama wa chakula katika pembe ya Afrika kwa mujibu wa Umoja wa Mataifa. Makundi ya nzige inaripotiwa yameongezeka na yanazidi kusafiri kwa wingi baada ya kuathiri nchi za Ethiopia, Kenya na Somalia. Kuna taarifa za nzige hao kuingia nchini Uganda na kuwa hawako mbali sana na mpaka wa Tanzania na Kenya. Somalia ndio ilikuwa nchi ya kwanza kutangaza kuwa iko kwenye hali ya dharura. Na hadi sasa nchi za Ethiopia, Kenya na Somalia zimekuwa zikipambana na makundi makubwa ya nzige. Mazao ya chakula na chakula cha mifugo katika nchi hizi yameathirika vibaya. Tangu mwanzoni mwa Januari, makundi makubwa ya nzige yameshuhudiwa yakivamia. Wataalamu wanasema kilomita moja tu iliyoharibiwa na nzige wa jangwani kati ya milioni 35 hadi milioni 40 ni sawa na chakula cha watu 35,000 kimeharibiwa, na kwa kilomita za mraba 60 kwa 40 ni uharibifu wa chakula sawa na cha watu milioni 80. Kwa Afrika Mashariki, watu milioni 19 tayari wako kwenye ukosefu mkubwa wa chakula, na wataalamu wanaonya hali inazidi kuwa mbaya zaidi, kwani huu ni msimu muhimu zaidi wa mazao na malisho kwa wakulima na wafugaji.
We've been appealing for $76 million.
Tumeomba dola milioni 76.
Unfortunately, as of today, we have only received 19 million of that.
Kwa bahati mbaya, mpaka leo tumepokea milioni 19 tu.
We have received from the OCHA Central Emergency Response Fund a few donors, including FAO own resources.
Tumepokea kutoka kituo cha mfuko wa dharura OCHA na wafadhili wachache ikiwemo FAO.
But now it's time for the international community to understand that it is an issue that needs to be dealt.
Lakini wakati umefika sasa kwa jumuiya ya kimataifa kuelewa kuwa hili swala linahitaji kushughulikiwa sasa.
Nchini Uganda, maafisa wanasema wanafuatilia kwa karibu uvamizi wa nzige, huku ikiarifiwa kuwa tayari wameonekana katika eneo la Pokoti kwenye wilaya mbili. Na serikali nchini humo inajiandaa kufundisha wanajeshi 2,000 na wakazi jinsi ya kuwatambua na kuwadhibiti nzige hao. Na nchini Tanzania, serikali nchini humo inaendelea kufuatilia kwa karibu viashiria vya kuwepo nzige hao, na tayari hatua za awali za kuwadhibiti endapo wataingia nchini humo zimechukuliwa. Safari za makundi ya nzige wa jangwani ni hatari zaidi duniani.
This is the most voracious stage of the desert locust.
Hii ni hatua hatari zaidi ya awali kwa nzige.
They're just like very hungry teenagers.
Ni kama nzige vijana wenye njaa kali, wana hamu kubwa ya kula, wana nguvu nyingi za kukimbia kwa kasi, na baada ya mwezi hivi wanakuwa wameshakomaa na wako tayari kuzaliana tena na wanaanza mzunguko mpya.
They have huge appetite. They have a lot of energy to run around. And then after about a month or so, they have become mature adults and they're ready to reproduce, and they restart this whole life cycle again.
Wataalamu wanasema kama hawakudhibitiwa na mvua zisizotarajiwa zikiendelea kunyesha, basi makundi ya nzige yanaweza kuongezeka mara 500 ifikapo Juni. Zawadi Machibya, BBC.
Na ukitaka maelezo zaidi kuhusu taarifa hiyo na nyingine nyingi tu, unaweza kuyapata kupitia simu yako ya mkononi bbc.com/Swahili. Na sasa tuangazie taarifa nyingine zinazogonga vichwa mbalimbali vya habari duniani kwa wakati huu.
Viongozi wa Muungano wa Afrika wanajadili namna ya kukabiliana na virusi vya korona na mzozo wa Libya. Wanasema wataongeza juhudi za kumaliza vita ya Libya na kuunga mkono mipango ya kutafuta amani ya Umoja wa Mataifa. Katibu Mkuu wa UN Antonio Guterres aliwaambia wajumbe wanatakiwa kuiondoa Sudan katika orodha ya mataifa yanayofadhili ugaidi. Filamu ya kigeni imeshinda tuzo ya picha bora kwenye tuzo za Oscars kwa mara ya kwanza. Filamu kwa jina Parasite imepata tuzo 4 kwa jumla, ikiwemo ile ya mkurugenzi bora. Joaquin Phoenix alipewa tuzo ya mwigizaji bora wa kiume kwa filamu ya ucheshi ya Joker, huku tuzo ya mwigizaji bora wa kike akipewa Renee Zellweger. Shirika la NASA linaloshughulikia masuala ya sayari la Ulaya limefanikiwa kuzindua safari itakayotoa taswira nzuri ya muonekano wa jua. Kifaa hicho maalum kitatua karibu na jua na kitakuwa na uwezo wa kuhimili hadi nyuzi joto 600. Nigeria ina sheria moja kali sana katika Afrika inayopiga marufuku utesaji. Licha ya sheria hii, upelelezi uliofanywa na idara ya BBC Africa Eye umegundua ushahidi wa kutisha kuwa majeshi mbalimbali ya usalama ya Nigeria yanatumia mbinu ya kale ya kikatili ya kutesa watu inayojulikana kwa jina la tabei, na kwamba sheria hazitekelezwi dhidi ya wakosaji. Kiwango cha kutojali kuadhibiwa kinafika hadi kwa polisi mojawapo mwandamizi nchini humo. Tunawatahadharisha baadhi yaliyomo katika taarifa hii yanahuzunisha. Chama Omar Matata anatuarifu.
Katika mwaka 2019 wavulana hawa waliteswa na kundi moja la sungusungu linaloungwa mkono na serikali kaskazini mwa Nigeria. Tahadhari, picha hizi zinahuzunisha. Mtoto mmoja amezimia kutokana na maumivu, mwingine anaomba kupigwa risasi. Lakini mwanasheria wa haki za binadamu Justus Ejioma alieleza BBC kwamba licha ya sheria hizi, matumizi ya tabei ni kawaida. Adhabu anayoiogopa mtoto huyu kuliko kifo ni ile mbinu ya kale ya utesaji inayojulikana kama tabei. Mikono inalazimishwa kukaa nyuma na kufungwa katika viwiko, ikizuia mikono na kumzuia mwathirika kutembea. Ikiendelezwa kwa saa kadhaa, adhabu hii inaweza kuwa ya mateso makubwa. Na hii siyo mara ya kwanza tumeiona. Idara ya BBC Africa Eye imegundua picha kadhaa zinazoonyesha ubadilikaji wa aina hii ya mateso inayotumiwa na majeshi mbalimbali ya usalama ya Nigeria. Utesaji ni kinyume cha sheria nchini Nigeria. Ulipigwa marufuku chini ya sheria inayopiga marufuku utesaji ya mwaka 2017.
Ni muhimu hasa miongoni mwa watendaji wa SARS, kikosi maalum cha kuzuia unyang'anyi cha polisi wa Nigeria, SARS, imekabiliwa na shutuma mbalimbali za uvunjaji wa haki za binadamu kote nchini Nigeria.
Particularly amongst the SARS operatives, Special Anti-Robbery Squad of the Nigerian police.
Utumiaji wa mateso unaendelea, anasema Justus Ejioma, kwa sababu Nigeria inashindwa kuwajibisha polisi.
Sifahamu juu ya mashtaka yoyote yale yaliyofunguliwa kufuatia sheria inayopiga marufuku mateso, ufunguzi wa mashtaka sembuse kuwapata na hatia.
Not aware of any prosecution following the Anti-Torture Act. Prosecution, let alone
Nadhani ninachofikiria ni kwamba ni vigumu kuona jinsi gani mamlaka zingetaka kujifungulia mashtaka zenyewe.
Exactly.
Kabisa kabisa.
Hakuna mfano mzuri kama huu wa kutojali adhabu. Awalu na Hassan Abdullahi Alfa waliteswa Kano katika mwaka 2013 na wajumbe wane wa SARS. Ndugu hawa wawili walishtakiwa kiuongo kwa kufanya unyang'anyi. Ni Awalu tu ndiye aliyenusurika. Katika kesi ya madai iliyofunguliwa dhidi ya polisi, jaji alitoa hukumu kuwa Hassan alikufa kutokana na kipigo alichopata alipokuwa amezuiliwa na polisi na kwamba utesaji ulikuwa haramu, wa ukatili na kinyume cha sheria. Kwa mujibu wa mahakama, afisa husika alikuwa mtu huyu Yusuf Kolo. Leo kama kamanda wa kikosi maalumu cha mbinu cha mkuu wa jeshi la polisi, Yusuf Kolo ni mmojawapo wa mapolisi waandamizi wakubwa nchini Nigeria. Alipowasiliana na BBC, Yusuf Kolo alikataa kuzungumza juu ya kesi hiyo. Polisi wa Nigeria hawakujibu. Chama Omari Matata, BBC.
Matangazo yetu ya redio yanaweza kusikika pia kupitia tovuti yetu bbc.com/Swahili. Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC London, na mimi ni Zuhra Yunus.
Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Mimi ni Zuhra Yunus. Habari kuu usiku huu. Inahofiwa kwamba uvamizi wa nzige katika eneo la Pembe Afrika ambalo ndiyo eneo lililoathiriwa vibaya zaidi huenda ukasababisha uhaba wa chakula hasa katika nchi za Ethiopia na Somalia. Licha ya Nigeria kuwa na sheria kali zaidi za kuzuia watu kuteswa, kitengo cha BBC cha Africa Eye kimegundua ushahidi wa kutosha kwamba maafisa wa usalama nchini humo wamekuwa wakitumia mbinu ya kikatili na ya zamani katika kuwatesa watu. Kiongozi wa shirika la afya duniani ameelezea wasiwasi kuhusu virusi vya korona vinavyoambukizwa kwa watu ambao hawajasafiri China. Tedros Adhanom Ghebreyesus amehimiza mataifa kujiandaa kwa uwezekano wa maambukizi, lakini anahimiza watu wawe watulivu. Nchini China pekee watu zaidi ya 900 wamefariki dunia baada ya kuambukizwa. Hata hivyo, mamilioni wamerejea makazini leo. Esther Kahumbi anasimulia.
Ni sherehe ya taa ambayo kawaida inaadhimishwa na maonyesho katika televisheni, lakini mwaka huu hakukuwa na hata mmoja aliyehudhuria. Uoga wa kuambukizwa ni mwingi. Vizuizi vya kupima joto, barakoa kwenye uso wa kila mtu na ufuatiliaji mkali wa kila shughuli za watu. Na hali hii ya kutokuwa na uhakika ina maana kuwa baadhi ya mataifa kama Uingereza yamewaagiza wananchi wake kuondoka China.
We're currently seeing numbers of infections double every 4 to 5 days.
Tunashuhudia idadi ya maambukizi ikiongezeka maradufu kila siku 4-5 hivi.
We don't know what implications that has. We've seen the Chinese put in place local transport measures.
Hatujui maana yake ni nini. Tumeona Wachina wamesimamisha usafiri katika baadhi ya miji na vijiji.
Some cities and towns have been closed down. So it's getting more difficult to leave China if that's what people plan to do.
Kwa hivyo iwapo watu wana mipango ya kutoka China, inaendelea kuwa vigumu kufanya hivyo.
So that's why we advise people to think about leaving.
Kama kawaida, miji na barabara zimeandaliwa tayari kwa sherehe ya taa, lakini barabara hazina watu na maisha ya kawaida yameathirika. Zaidi ya watu 40,000 wamethibitishwa kuwa na virusi hivyo.
In recent days, we have seen some concerning instances of onward transmission from people with no travel history to China, like the cases reported in France yesterday and the United Kingdom today.
Katika siku za hivi karibuni tumeshuhudia maambukizi kutoka kwa watu ambao hawajasafiri kwenda China, kama kesi iliyoripotiwa Ufaransa jana na Uingereza leo. Maambukizi haya huenda yakawa ndiyo cheche zitakazogeuka kuwa moto mkubwa, lakini kwa sasa ni cheche tu za moto.
The detection of this small number of cases could be the spark.
Lengo letu ni kudhibiti.
Takwimu rasmi zinaashiria kuwa kiwango ambacho maambukizi yanaongezeka kimepungua. Esther Kahumbi, BBC.
Somalia imeilaumu serikali ya Kenya kwa kuingilia shughuli zake za ndani kufuatia waziri wa ulinzi wa Jubaland Abdirashid Janan kutoroka jela mjini Mogadishu na kukimbilia nchini Kenya. Kuna taarifa kwamba baadaye waziri huyo aliingia eneo la Beled Hao kwa nia kukusanya wanajeshi ili kupambana na wanajeshi wa serikali katika eneo la Gedo. Kuzungumzia zaidi juu ya taarifa hizo naungana na mwandishi wetu wa kitengo cha BBC Monitoring Ibrahim Aidid. Karibu sana Ibrahim. Kuna taarifa kwamba huyu waziri wa usalama wa Somalia huenda akaharibu uhusiano kati ya Somalia na Kenya. Ana ushawishi mkubwa kiasi gani huyu bwana?
Asante Zuhra. Huyu Abdirashid Hassan Abdinur Janan ni mmoja kati ya wanasiasa maarufu katika eneo hilo la Balad, haswa katika mkoa wa Gedo ambao ni mkoa ambao umeweza kutoa wanasiasa maarufu katika taifa la Somalia, akiwemo rais wa sasa Mohamed Farmajo na pia vilevile hayati rais wa zamani wa taifa hilo la Somalia Mohamed Siad Barre. Ni mtu ambayo ana uzito katika siasa la jimbo la Jubaland na ni mwanzilishi wa jimbo hilo baada ya jimbo hilo kuweza kutekwa na wanajeshi wa taifa hili la Kenya pamoja na wale wanajeshi wa kundi lililofahamika kama Raskamboni. Alikuwa ni mmoja kati ya watu ambao walipigania kundi hilo la Raskamboni chini ya rais wa sasa wa jimbo hilo la Jubaland Ahmad Muhammad Islam.
Kwa hiyo alikuwa gerezani, ametoroka, alikuwa ndani kwa kosa gani?
Aliwekwa korokoroni tarehe 31 mwezi Agosti mwaka uliopita 2019 na alifungwa alipokuwa katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa Aden Adde iliyoko katika mji wa Mogadishu akielekea zake mji wa Addis Ababa, Ethiopia, kuweza kuhudhuria mikutano katika taifa hilo la Ethiopia.
Baada yake kushikwa, serikali ya taifa la Somalia ilisema kwamba ameshikwa kwa kosa za ukiukaji wa haki katika eneo la Beled Hawo na pia vilevile katika mkoa mzima wa Gedo, wakati ambapo walikuwa mkuu wa wilaya wa eneo la Dolo. Lakini hali halisia huenda ikawa ni tofauti na hiyo, na wengi wa wadadisi wa masuala ya siasa katika taifa la Somalia wanasema kwamba ameweza kutiwa mbaroni kwa sababu ya hitilafu ya kisiasa baina ya jimbo la Jubaland na serikali kuu ya Somalia kuhusu uchaguzi ulioandaliwa katika jimbo hilo mwaka uliopita tarehe 22 mwezi Agosti, ambapo ilileta Ahmad Muhammad Islam kuweza kuchaguliwa tena kama rais wa Jubaland kwa muhula wa tatu.
Naam, Ibrahim, kwa kifupi tu, unahisi kwa nini Kenya wamempokea?
Nadhani kidogo ni vigumu, maana Kenya ilizungumzia hilo na katibu katika wizara ya masuala ya nje Bwana Balozi Kamau Macharia hivi majuzi alizungumza na vyombo vya habari katika taifa hili la Kenya na akasema kwamba hawajui kuhusu yale yanayoendelea na Abdirashid Janan, na akasema kwamba hilo ni swali ambalo lafaa kuulizwa kwa vikosi vya usalama katika taifa hili la Kenya. Abdirashid Janan juzi wakati ambapo alipozungumza na BBC idhaa ya Kisomali alisema ya kwamba hayuko katika nchi ya Kenya, haswa katika mji wa Mandera, bali yuko katika mji wa Beled Hawo ulioko kwenye mkoa wa Gedo, taifa la Somalia. Kwa hiyo hilo haliwezi likathibitishwa, lakini hii leo viongozi kutoka kaunti ya Mandera iliyoko kwenye mkoa wa kaskazini mashariki mwa Kenya walisema kwamba hawangependa kuhusika na yale yanayojiri katika taifa la Somalia, na wangependa wale wanajeshi wa Somalia wanaomlinda huyo Janan katika taifa hili la Kenya na Janan mwenyewe waweze kuondoka katika mji wa Mandera.
Shukran. Naam, shukran sana. Huyo ni Ibrahim Aidid ambaye yuko katika kitengo cha BBC Monitoring. Sikuwa na maana hiyo, mchezaji wa timu ya London awaambia mashabiki zake. Kiungo huyu wa Tottenham Dele Alli ameomba radhi kwa video aliyokuwa ameiweka kwenye mtandao kuhusu virusi vya coronavirus. Waziri Khamsin atakuwa hapa na taarifa hizo na nyingine katika michezo. Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC London na mimi ni Zuhra Yunus. Karibu tena katika Dira ya Dunia na sasa viwanjani na Waziri Khamsin. Karibu Waziri.
Asante sana Zuhra. Na katika ligi ya Serie A ya nchini Italia, Inter Milan iko katika nafasi ya kwanza ya msimamo wa ligi hiyo baada ya kupata ushindi wa kishindo dhidi ya watani wao wa jadi AC Milan. Kufikia mwisho wa kipindi cha kwanza, AC Milan ilikuwa na uongozi wa magoli 2-0. Kipindi cha pili, Inter Milan wakapindua meza na hata kuzidisha magoli mawili ya Stefan de Vrij na Romelu Lukaku yalifunga kazi na kuhakikishia timu yao ushindi wa magoli mawili zaidi. Baada ya mechi 23 sasa wanaongoza jedwali wakiwa wamewashinda Juventus kwa tofauti ya magoli tu. Katika ligi kuu ya England mwishoni mwa juma kulikuwa na mechi tatu tu, wala sio nne kama ilivyoratibiwa. Mechi iliyokuwa imepangwa kuchezwa katika uwanja wa Etihad kati ya Manchester City na West Ham iliahirishwa kutokana na kimbunga Chiara. Hakuna mabadiliko yoyote katika msimamo wa ligi tukiacha Liverpool, Manchester City na Leicester City walio katika nafasi ya kwanza hadi ya tatu. Chelsea nao wamemakinika katika nafasi ya nne wakiwa na pointi 41. Ushindi wa Sheffield United wa magoli 2-1 dhidi ya Bournemouth sasa umewaweka katika nafasi ya tano wakiwa na pointi 39 baada ya mechi 26. Upande wa pili wa jedwali unakaa hivi: Burnley FC iko katika nafasi ya 11, Newcastle 12, huku West Ham, Watford na Norwich City wakikamilisha nafasi ya 18, 19 na 20 kwenye msimamo wa ligi. Norwich City wana pointi 18 pekee. Na kiungo wa Tottenham Hotspur Dele Alli ameomba radhi kwa ujumbe wake aliotuma kwenye mtandao wa kijamii kuhusu virusi vya coronavirus, akisema kuwa amejikosea heshima yeye mwenyewe pamoja na timu yake. Alli aliweka video kwenye mtandao wa Snapchat akifanya dhihaka kuhusu mlipuko wa ugonjwa, akionekana kumfanyia kejeli mwanamume mmoja mwenye asili ya bara Asia. Baadaye aliondoa video hiyo na kuweka video nyingine kwenye mtandao wa kijamii wa China Weibo na kuomba radhi.
Na kijana mmoja mwenye umri wa miaka 12 ameshtakiwa kwa tuhuma za kuhusika na kelele za ubaguzi wa rangi dhidi ya mchezaji ambaye ni mshambuliaji wa Rangers Alfredo Morelos. Polisi walianzisha uchunguzi kufuatia madai ya ubaguzi wakati wa mechi ya ligi kuu ya Scotland wakikabiliana na Celtic tarehe 29 Jumapili Desemba mwaka uliopita. Mtoto hawezi kutambulishwa kutokana na sababu za kisheria. Polisi wanasema ubaguzi wa aina yoyote haukubaliki na kwamba watachunguza madai mengine yaliyojitokeza zaidi. Naam, Zuhra binti Yunus, ni hayo tu katika michezo kwa Jumatatu hii.
Shukran sana Wazir Hamsin. Sekta ya usafiri wa ndege inazidi kukua kwa kasi hasa katika miaka hivi karibuni na zaidi katika maeneo ya kusini mashariki mwa bara Asia na pia India. Changamoto kuu ambayo ipo kwa sasa ni kuwa hakuna marubani wa kutosha kuendesha ndege za kuwabeba abiria. Kwa hivyo mashirika ya ndege yanawezaje kutimiza mahitaji bila kuathiri usalama? Beryl Wambani ana taarifa zaidi.
Mwanafunzi huyu ameanza safari yake ya kutaka kuwa rubani wa ndege za abiria. Binti huyu mwenye miaka 23 aliamua kuacha kazi katika sekta ya huduma ya afya licha ya kuwa na wasiwasi hapo mwanzoni.
I thought that this male-dominated industry was too hard on females, and most significantly, I am short, so I did not know if I could fly a plane or even step on the rudders or, most importantly, the brakes.
Nilidhani kuwa taaluma hii iliyotawaliwa na wanaume ilikuwa ngumu sana kwa wanawake. Na pia mimi ni mfupi, kwa hivyo sikujua kama ningeweza kuwa rubani, hasa kukanyaga rada au hata breki.
Kanda ya Asia Pasifiki ina ongezeko kubwa la safari za ndege, lakini idadi ndogo ya marubani waliohitimu kuendesha ndege za abiria hawakidhi mahitaji. Kampuni ya kutengeneza ndege Boeing imesema mashirika ya ndege yatahitaji zaidi ya marubani 800,000 wapya katika muda wa miaka 20 ijayo. Karibu theluthi moja ya kazi hizo zitakuwa bara Asia. Ili kuimarisha ujasiri wao wa kushughulikia dharura, marubani lazima wajifunze kwa saa nyingi. Makampuni makuu ya kutengeneza ndege yanahitaji rubani kuwa na mafunzo yasiyopungua saa 200, lakini baadhi ya mashirika ya ndege yanataka kubadilisha sheria hii. Mwalimu mmoja wa mafunzo ya urubani anasema tasnia hiyo inaona uwezekano wa kutoa aina nyingine ya leseni baada ya saa 70 tu ya mafunzo kuwa naibu rubani.
One of our villas. The technology now is really going to the level where flying is digital.
Teknolojia ya sasa inazidi kuendelea kwa kasi. Tumefikia kiwango cha kutumia mfumo wa dijitali.
Lakini kama ajali ya ndege aina ya Boeing 737 Max ilivyodhihirisha, marubani wana sekunde chache sana kufanya uamuzi ambao utaokoa maisha au kusababisha kifo. Wachambuzi wengine wanasema utata umezuka kuhusiana na mafunzo yanayotolewa.
Ukiwa rubani asilimia 99.99 ya muda wote ni kazi ya kawaida na haina msisimko mwingi.
99.99% of the time, it's all very routine, stable, very stable. But then you have this 0.0001% of the time that you really as a pilot, they have to be ready.
Lakini pia kuna ile asilimia 0.001. Lakini ni hapo ambapo rubani lazima awe makini.
Hadi pale pengo hili la kukosa marubani wa kutosha litajazwa, shinikizo la kukidhi mahitaji itazidi kuwepo. Beryl Wambani, BBC.
Na kwa taarifa hiyo hiyo basi tuangalie ujumbe wako kupitia mtandao wetu. Na tunaanza naye Kashindi Kafene Junior anasema serikali ingeandaa mpango wa kuwafadhili marubani wanaoenda kusoma nje ya nchi. Amo wa Tanzania yeye kutoka Njombe anasema inatakiwa serikali wapeleke darasani watu ambao wana kipaji cha urubani na iwahakikishie ajira. Hapo tutakuwa tumemaliza hiyo changamoto. Na Kipterer Yusuf anasema wapunguze gharama mafunzo ya urubani, kwani hadi sasa imebakia kuwa ya matajiri pekee. Wapo wengi ambao wanaweza kuwa marubani wazuri na wenye bidii, lakini hali yao ya kutokuwa na uwezo ndio hivyo tena.
Naam Zuhra, kwa hilo hatuna la ziada hadi kesho majaliwa. Mimi ni Wazir 50.
Mimi ni Zuhra Yunus, mlale unono.